Hakuna kitu kinauma kama kuachana na mtu alafu uliachana naye unamuona ana furaha sana na ana ball kama kawaida, asikwambie mtu babu, inauma zaidi ya sindano. Ndicho ambacho kilimtokea Chidi Mapenzi baada ya kuachana na ShamsaFold. Aziona kwamba ShamsaFold pamoja na Chidi Mapenzi walikuwa ni wanandoa, lakini mwisho wa siku ndoa haikudumu, kila mmoja akachukua 50 zake. Sasa nakumbuka ilikuwa ni March 8, ShamsaFold kupitia Instagram yake aliposti ujumbe mzito sana, ikiwa ni kumtakia heri Chidi Mapenzi na kumsamehe kwa yale yote ambayo waliokuwa wamekoseana. Sasa haikupita muda sana, March 30 kupitia Instagram yake Chidi Mapenzi aliposti ujumbe mrefu sana ikiwa ni kumuomba samahani ShamsaFold, lakini pia akujihisi ni mkosefu na akujihisi ana upungufu bila yeye, na kuona kwamba nafasi niliyopo sasa hivi kweli naona kabisa mtu yule ana umuhimu sana kwenye maisha yangu na hakuna namna, ndio ilishatokea. Sasa baada ya ule ujumbe wa Chidi Mapenzi, posti ambazo anaposti this time ShamsaFold, watu wamekuwa wanazitafsiri tofauti tofauti, na wengine wamekuwa wakihisi kwamba ni kijembe ambacho kinaenda kwa Chidi Mapenzi. So far ShamsaFold leo ameposti video clip akiwa anacheza nyimbo fulani hivi ya Uswahili Uswahili, na kwenye comments nyingi zinadai kwamba hiki kitakuwa ni kijembe kinaenda kwa Chidi Mapenzi. Kwenye hiyo nyimbo ambayo ShamsaFold anaimba na kucheza, kuna maneno kama pesa na magari yako yalikufanya uwe kiburi, uliniacha ukaenda zako ukasahau utu wangu. So maneno hayo yamefanya watu watafsiri kama vile ni kijembe ambacho kinaenda kwa Chidi Mapenzi. By the way, Zamaradi Mketema alipita na kucomment kwa kuandika inabidi uwe makini sana na nyimbo unazochagua kucheza kwa sasa, ambapo ShamsaFold alireply comment ile kwa kuandika maana nikicheza yoyote naambiwa majungu. So posti hizo za ShamsaFold zimetafsiriwa kama ni vijembe ambavyo vinaenda kwa Chidi Mapenzi. Fanya kuchukua time yako kutazama nyimbo ambayo alikuwa akiimba ShamsaFold, then dropisha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Push la kutosha kutoka kwa Frank Noza, lakini pia David Sportswear. Behind the MS Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Enjoy.